Meli TV Updates.
Na mtazamaji wa Meli TV, nikukaribishe tena. Niko eneo la Mwanza Kusini, hapa niko site. Nyuma yangu unavyoona ni shughuli zinaendelea za ile block assembly. Hapa ni katika eneo la ujenzi wa chelezo. Huu ni mwezi wa 8. Shughuli ndio hizi zinazoendelea. Mara ya mwisho nilifika hapa walikuwa bado wanaweka yale mawe chini kabla ya kumwaga zege hili ambalo linaonekana liko juu. Shughuli inaendelea hapa. Shughuli yangu mimi ni moja tu mtazamaji, ni kukuonyesha pesa ya walipa kodi iliyowekezwa hapa inatumika vipi. Haya ndio maendeleo yaliyopo. Hapa ndiyo sehemu ambapo zitakapoingia zile container 300 za vyuma vizito vinavyokatwa kule nchini Korea Kusini ambavyo vitaingia mwezi ujao hapa, basi vitaunganishwa hapa na vitanyanyuliwa kwa winchi maalum ili kuweza kukaa katika sehemu nyingine pembeni, ile inaitwa Cofferdam. Cofferdam ni sehemu ambayo ndio kutakuwa kuna ile slipway sasa ya meli yenyewe ambayo itatengenezwa meli mpya. Na zoezi linaloendelea sehemu ya pili ya slipway kule katika Cofferdam ni suala zima la usimikaji wa vile vyuma vizito ambavyo tulishuhudia mara ya mwisho, nimevionyesha hapa katika container kwamba vinaingia hapa kwa ajili ya ujenzi wa chelezo. Hivi unavyoviona mtazamaji ni vyuma vile ambavyo ndivyo vilivyokuwa vimezunguka katika eneo lote hili. Hivi vyuma vinasimikwa kwa urefu wake, lakini vinasimikwa kwa mashine maalum kama unavyoweza kuona hapo kwa kutumia skaveta hii. Na hivi vitazunguka sehemu yote ya kofadamu hii. Hii inaitwa kofadamu, ambapo hapa katikati kuna maji. Haya maji yatatolewa nje yote. Lakini pia tumeona haya mawe yaliyoko pembeni hapa yatawekwa kitaalamu kabisa hapa ndani ya kofadamu hii, na baadaye shughuli nyingine wataalamu watatueleza vizuri nini kitakachofuata. Mimi naitwa Edmond Ruta, endelea kuwa nami.
Meli TV.